Mimi niko hapa Moscow nchini Russia.
Mm.
Nimepata nafasi ya kuhudhuria moja kati ya majukwaa makubwa yakihusisha Urusi na Afrika,
Mm. Mm.
sana kuhusu tasnia ya habari na vijana.
Mm.
Hiki kimekuwa kikiandaa forums, majukwaa na kuja kujengeana uwezo, na si kujengeana uwezo kufundishwa tu, lakini it's more about sharing information na experience, kwamba sisi tunafanyaje, wao wanafanyaje.
Mm.
Sawa.
Sawa.
Yako mengi sana kujifunza, na jana kwa bahati nikiwa mwakilishi wa Tanzania kwenye jukwaa hili nilipata nafasi ya kuwa mmoja kati ya panelist, mtoa na kuchangia pia kuhusu namna hali ilivyo kwenye namna ambavyo watu wanaona mambo au wanaona taarifa kutoka mataifa mbalimbali, namna ambavyo taarifa ina nguvu, inaweza kufanya hiki na hiki.
Mm. Mm.
Na miongoni mwa mifano ambayo nimetoa kwenye wasilisho langu ambao pia nitashare ni mtazamo ya watu kuhusu Urusi.
Mm. Ndio.
We pia ulikuwa Mtei ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanashangaa, kisa unaenda Urusi, huko ni kuna vita, huko ni kuna.
Mm.
Sasa nipo naona tunaishi vizuri, ni watu wana upendo, ni watu wana kila kitu wanaishi vizuri. Kwa hiyo ni taarifa tu zilizonifikia zilinifikia, ikawa inaonekana kwamba Urusi ni sehemu sio salama kwa kwenda.
Mm.
Mfano kama huo huo pia yako mataifa mengine ya Ulaya, Asia, Amerika, wanaona Afrika ni sehemu ya shida, ni njaa tu, ni watu ambao hawasomi, watu ambao kwao ni taarifa.
Mm. Mm.
Kwa miongoni mwa mambo ambayo tulikubaliana kwa pamoja na tukashauriana ni namna ambavyo sasa tunaweza kuwa machampioni wazuri kwenye mataifa yetu, kuongeza ushirikiano.
Mm.
Na mimi nimewaalika Warusi kuja Tanzania, tuendelee kushare culture, tamaduni zetu wao na sisi, ili kuendelea kujenga urafiki, na hizo taarifa ambazo nyingine zinakuwa za upotoshaji zinakuwa zinaondoka na vitu vingine kama hivyo.
Mm. Mm.
Lakini yako mambo mengine mbali ya jukwaa nimejifunza na ni ya kupongeza.
Mm.
Ziko juhudi kubwa sana, wakati mwingine hatusemi vya kutosha, lakini ziko juhudi kubwa sana zinafanywa kwenye lugha ya Kiswahili Mtei.
Mm. Mhm.
Hapa Urusi kuna vyuo zaidi ya 6 vinafundisha lugha ya Kiswahili na wanajifunza na wanazungumza.
Sawa sawa.
Wako Warusi wengi wameiona fursa kwenye lugha ya Kiswahili.
Mm.
Tukisema Kiswahili kinakuwa, Kiswahili tumekipeleka Cuba, Kiswahili kinaenda huku, pengine kuna watu hawaioni kwa ukubwa huo fursa.
Mm.
Baadaye pia nitashare na nyie video mmoja kati ya mabinti wa Kirusi ambaye yeye alivyoiona tu lugha ya Kiswahili na namna ambavyo inakuwa, alichangamkia fursa, amejifunza Kiswahili na sasa hivi amepata kazi kwenye moja ya angels makubwa, anashirikiana na hao wadau kwenye ukanda huu wa Afrika Mashariki.
Mm. Mm.
Sifa iliyomsaidia kupata kazi ni kwa sababu alikuwa ameadd hapa, ameongezea kwamba nazungumza lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo Kiswahili kipo, usidhani nimeteseka kwa kiasi hicho.
Sawa sawa.
Wako Waswahili wengi, wako Warusi wanazungumza lugha ya Kiswahili na mambo mengine kama hayo.
Mm. Maisha ya kawaida kabisa ya Urusi, watu wanatamani labda kufahamu gharama maisha jinsi yalivyo kwa mtu wa kawaida kabisa yapoje?
Maisha si ghali sana, ni maisha ambayo yanafanya watu wa madaraja yote angalau wanaweza kufurahia kuwa hapa.
Mm, mm,
Kwa mfano, gharama za usafiri sio gharama kubwa, yani ni gharama ambazo mtu anaweza akalipia, na kuna makundi ambayo tayari wanayatazama kwa jicho la pili. Wako wanafunzi wao wanalipa ni kama shilingi 28,000 kwa mwezi, mwezi mzima anakuwa na usafiri wote hapa ndani, kama atatumia metro, treni za umeme, kama atatumia mabasi, kama mwendo kasi zetu.
mm, mm, mm,
Kwa hiyo gharama hiyo ni pesa si kubwa, ni pesa ambayo anaweza mwanafunzi na anafurahia. Kuna mmoja kati ya wanafunzi wa Kitanzania anasema katika kitu hateseki, namna ambavyo maisha yapo, maisha sio ghali, sio ghali.
mm,
Mwananchi yote anaweza angalau kufurahia kuwa sehemu ya nchi yake, kwamba ana uwezo wa kupata chakula, ana uwezo wa kupata mahitaji hayo ya muhimu. Elimu pia ni bure, wanasoma tu, ni bure kabisa kabisa kabisa, mpaka elimu ya chuo kikuu wanasoma vizuri, na elimu yao pia standard, viwango vya elimu yao ni viwango ambavyo vinatazama kila siku kuiona kesho, kwamba sasa hivi hao sasa tuwakimbize kwenye hiki, mahitaji yanasema hiki, sasa hivi wanatakiwa kupelekwa hivi. Kwa maisha mengine yapo, lakini wako pia nimeona machinga wapo. Mall moja nimeenda, nikakuta kuna maduka, lakini baadaye wakati napita kwenye vichochoro nikakuta wapo ambao wametundika vitu kwa ukutani. Okay, nikasema oh, kumbe ni kitu wakati mwingine tusijishushe tukadhani kwamba ndo tuko mbali ya dunia, ni vitu vinafanyika hata kwenye mataifa wenzetu ambayo yameendelea. Lakini kingine nisisitize, ni watu kubadilisha mtazamo. Ni watu wazuri, ni sehemu ina amani na hakuna tabu yoyote, yani hakuna tabu yoyote tofauti na yale ambayo tumekuwa tukiyafikiria kuhusu wao na vile ambavyo pengine wakati mwingine tulikuwa tunaamini kuhusu wao. Ni watu wanaishi vizuri, wanashirikiana vizuri na wanaipenda Afrika, lakini kuna gap tu ya taarifa kuwafikia. Wengine hawafahamu kabisa Zanzibar ni wapi, Kilimanjaro, lakini ukimwambia anasema okay, hii nimewahi kusoma kwenye somo la jiografia. Tunamwambia sasa hiyo Kilimanjaro ndio Tanzania, karibu tutakupeleka Kilimanjaro. Kwa na sisi pia tuna nafasi ya kama vijana kuziona fursa kwenye mataifa kama haya. Wanahitaji vijana ambao wanaweza kuchampions, kubeba agenda za taarifa kwenye tasnia ya habari na vitu vingine kama hivyo.
Kissa, tunakushukuru sana, tunaamini yako mengi utakuja kutusimulia na kutufundisha tukikutana hapa ukirejea. Sasa sijui nikwambie uniletee nini kwa sababu sijui kinapatikana nini kwa wingi, lakini wewe hebu niletee chochote.
Kabisa.
Au unataka kusema tutakuniletea?
Yani umeshaelewa, ndio hicho kipo sana na ndio maarufu kwa.
Lete nani ule.
Haya, Kissa, tunakushukuru sana bwana.
Asante sana.
Haya bwana, huyo ni Kissa Daniel yuko Moscow pale, Urusi.
Sawa bana.